Hivi nikuulize, mbona wakati wa kuondoka tumonagi Kashata? Alafu kwa nini Casablanca kama ameacha kazi hajaja kutuaga jamani? Sisi tulikuwa wafanyakazi wenzake. Yaani unaondoka tu hivyo kinyamela.
Ngoja nikuambie wewe, kwa sababu kila wakati unapenda kulalamika. Sasa kama ameondoka na hasira angekuja kutuaga tuambie nini? Eh? Unajua Mansuni, wakati mwingine uache kulalamika. Alafu mimi sijui Kashata uwaga anaenda wapi. Kama mtu ana kibwana chake ama anataka kujificha, hataki mambo yake yajulikane hadharani, utamng'ang'aniza kwamba sasa tukiwa tunatoka tutoke wote. Kwani hii ni shule? Lazima wote muongozane baada ya kutoka shule. Si kila mtu anaweza kupita njia yake, ama kwa sababu mimi na wewe huwa tunaenda pamoja.
Jamani, mi nilikuwa nauliza tu, hiki ni kikundi cha watembea kwa miguu. Unajua unapotembea na watu wengi, maumivu yanapungua. Najua nalo linapungua, mnakuwa mlisikii kwa sababu mnapiga hadithi. Lakini ngoja kwanza tuongee kitu kimoja. Mbona Casablanca amekuja kuacha kazi hivyo tu, au kapata kazi sehemu nyingine? Unajua kale katoto jamani, kamezoea kukaa pale, hakaongei na mtu, unakuta kana apply kazi. Sisi tumekaa tu pale tumezorota, yani kama maini yaliyooza.
Hebu tuachane na hayo mambo ya watu hata kwa muda kidogo. Unajua sisi ni wambea ambao tumebobea, tulitakiwa tupatiwe mavyeti, lakini kwa sababu maisha yetu yenyewe yanapigwa na huo umbea, unatuona namna ambavyo tulivyo, hatufanikiwi. Ni kwa sababu tumeyabeba mambo ya watu katika vifua vyetu na katika akili zetu. Ya kwetu ng'aa. Wenzetu wanaondoka na kupata makazi huko, wanatikisa kiberiti, mgeni kaja tu ameshaondoka. Sisi bado tupo hapa katika hii ofisi na itafungwa. Sisi na sisi tutawasaidia kufunga ofisi.
Mimi sio mbea, naongea kile kitu ninachokiona jamani. Unamwona Sia namna anavyohangaika? Hey, utasema amepandwa na dudu washa. Yaani akisikia jina la Luigi kila kitu kinatampakanyuka. Yaani mimi naongea kitu ambacho kipo na siwezi kuacha. Yaani labda ni hospitali mahututi na siwezi kutoa sauti, lakini vitu vinavyoendelea pale ofisini vinafanya mtu uweze kuongea, yaani uweze kuongea kabisa. Mtu anatetemeka kama amepata kichafuru, yaani kama hajawahi kuona mwanaume vile.
Sasa na wewe kapua mwiba, sina wewe upandishe dudu washa lako. Mimi nimeshachoka bwana, mambo ya Luigi na mambo ya Sia hata yaniingizii pesa. Kila wakati mimi nikifikiria hapa leo hata kitu cha kula sina, halafu niko naongelea Luigi ambaye sijui yuko hospitali ameshapewa mrija wa mtori, na huyo Sia sijui hata kama anakula au wali, hiyo hainihusu. Lakini mimi nakula nini usiku? Maisha yangu tu ya kuungaunga.
Yaani unapenda kuendekeza njaa. Yaani mimi niko napiga hadithi, unaendekeza njaa. Yaani hapo ni kwamba tu unataka nikusaidie pesa, na ngoja nikwambie, mimi mwenyewe ni mkavu. Nilikuwa nategemea kwamba tungepewa mshahara, lakini hakuna chochote tulichopewa.
We ngumbaru, kika hapa kidogo. Unakuja hapa kufanya nini? Unataka kunibusu? Mimi na wewe tuna mahusiano?
Sasa hivi tena unijui jamani? Mbona ghafla? Si tulishirikiana jamani, tulilala pamoja hadi tukasema uhusiano wetu hauwezi kuisha tu hivi. Unajua nilikuwa nimekwenda nyumbani kwako kukusalimia, nikakutana na mtoto wako Brian, akaniambia kwamba babake hayupo nyumbani.
Kwa hiyo wewe na hiyo miguu yako kuchomeka, umetoka nyumbani kwako na kwenda kumwambia Brian kwamba mimi na wewe tuna mahusiano? I told you, mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote. I was just passing na sio kitu kingine chochote. Alafu by the way, hapa ni hospitali na kuna watu wengi sana. Kwa nini unataka kunitia aibu? Na ni nguo gani hizo ulizovaa unakuja nazo hapa hospitali unataka kunikimbilia? Na unajua niko na mwanangu hapa na mfanyakazi wangu, alafu unanikimbilia.
Luigi jamani, mbona unataka kunitia aibu jamani, wakati nimetoka huko kote ili nije nikuone mpenzi wangu. Kiukweli Brian kwa sasa anajua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Wewe ni mjinga, tena mjinga wa mwisho. Nisikuone karibu na mimi. Mimi na wewe hatujawahi kukutana wala kulala pamoja. Sio kwa sababu namwogopa Brian, simwogopi Brian hata kidogo, lakini mimi mwanamke anayenifatafata ni kama nzi wa chooni, nitamuua mara moja. Kaa mbali na mimi, tafuta mwanamume wa saizi yako. Nilikulipa pesa nikakwambia uondoke.
Oh my goodness, huyu mzee anafanya nini na aka kasichana? Aka kasichana kamevaa nini jamani? Huyu si kama mtoto wake jamani. Mbona babangu anapenda kunitia aibu namna hii? Huyu mzee alikuwa anaumwa dakika 2-3, yuko hapa hospitali. Angalia sasa watu ambao wanakuja. Ndio maana mimi sipendi kukaa karibu na huyu mzee.
kwa sababu ya mambo kama haya. Utu tutoto tudogo kabisa tunakuwa, mzee wangu anaenda mambo gani haya?
Kwa kweli Luigi, ni kama siwezi kukuacha. Penzi ulilonipatia kweli lilikuwa tamu, na ndio maana mimi siwezi kukuacha jamani. Nisamehe sana kama nitakuwa na kuganda, lakini kiukweli mimi siwezi kuondoka. Nimekuja kukuona mpenzi wangu basi, na hapa nilipo hata nauli yenyewe sina. Labda tungefanya hivi, wewe si unaenda nyumbani, lakini mbona unaondoka na nguo za hospitali? Ungenipeleka karibu na nyumbani.
We nguruwe, utaondoka kama ulivyokuja. Ulikuja na mimi? Alafu acha kuniuliza maswali ya kijinga wewe. Wewe sio daktari. Utarudi nyumbani kwa miguu ili wakati mwingine ujifunze. Mimi siyo mpenzi wako, na uache kunifatafata.
Nimegeuka nguruwe tena? Mbona jamani ni haraka namna hii? Yaani huyu baba jamani, baada ya kulala naye kumpatia kila kitu anachokitaka, alafu ananiambia mimi nguruwe. Alafu si ndo anasema kwamba huyu baba anaweza kumpenda? Huyu baba ni wa kutumia nguvu tu, kujidai mwenda wazimu. La sivyo hakuna kitu chochote utakachokipata. Mwangalie kwanza alivyokuwa na dharau. Baba mwenyewe ukimwangalia basi utasema mgongo wenyewe wa chura. Mimi ninachotaka pesa tu, hakuna kitu chochote ninachokitaka na sikuachi sasa hivi wala. Ngoja niondoke, kumbe niko hospitali. Sukari imeanza kupanda. Sasa nitatembea kwa miguu hivi mpaka nifike nyumbani jamani. Kisigino sitaniuma, ngondi itawaka moto. Yaani mimi ningekuwa naishi maisha mazuri kama haya, nakwambia tena nisingekubali wakanipigia kelele pale eti ofisini kwa Luigi. Hey, lakini nikuulize Casablanca, waziri yuko wapi? Ujue mimi naogopa kuongea na baba yako. Wewe nisaidie basi kuongea naye niweze kupata kazi pale penyewe. Naona yani moto umeshaanza kuwaka. Kwa sababu si leo wamesema eti Luigi kwamba alikuwa anaumwa, yuko hospitali bosi, sijui yuko mahututi. Sasa akifa nani ataendeleza ile ofisi? Halafu huyo si akikabidhiwa ile ofisi, si tutakunya ngisi.
Lakini unawezaje kumwogopa mjomba wako? Babangu sio mkali, ndiyo ni waziri, lakini hajawahi kuwa mkali. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja tu, unaweza kuzungumza naye na akakupatia kazi. Kwa nini unataka kila kitu mimi kipitie kwangu? Kashata, mimi sikufanyii roho mbaya au nini, nataka uongee na baba mwenyewe, atakupa a lot of ideas. Unamjua mzee wangu, wewe ongea naye. Kwani uliwahi kumkosea kitu? Hapana. Sasa unaogopa nini?
Casablanca, wewe unajua bwana, yule ni mtu mkubwa, hata kama ndio sijawahi kumkosea, lakini mimi naogopa. Wewe ni baba yako, mazoea kukaa naye, kuzungumza naye, nisaidie mwenzio. Yaani pale kibarua kinaonekana kabisa kimeshaota nyasi, tuko tu pale tunasindikiza siku hivi, hata mshahara wenyewe hatujui ni nani atakayetulipa. Sasa wewe umeondoka, mshahara wako nani atakulipa? Nani ambaye atakabidhiwa mshahara wako?
Mambo ya mshahara hayo achana nayo. Wakiamua kunipa ni sawa, wakiamua kukaa nao pia ni sawa. Hakuna kitu chochote ambacho nitakuwa labda kimepunguka kwangu. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja Kashata, nitakuja kuongea na baba, lakini na wewe hebu kuwa karibu na mjomba wako. Ndo mtu pekee ambaye uko naye katika hii dunia, na unamwogopa namna hiyo? Unamwogopa mtu ambaye ang'ati? Wewe bwana wewe. Haya, sema unakunywa nini?
Nipatie kaka Coca-Cola ambako kabaridi. Kama mna kale yale mabarafu ambayo mnawekaga katika jokofu, unaweza kunipatia.
Sawa, utapata. Utanisubiri kama dakika 5 alafu nitarejea.
Jamani, hawa ni matajiri. Matajiri, yani wana kila kitu. Casablanca alikuwa anateseka tu pale. Yaani wenyewe wamekaa wanamzungumzia Casablanca, wangejua Casablanca alivyokuwa anaishi maisha mazuri na baba yake ni waziri. Sijui kwa nini Casablanca anajifichaka fichaka.
Mama, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia nikaweza kurudi katika hali yangu. Unajua kiukweli nilikuwa sijui kama kule nateseka. Nilikuwa kama mtumwa. Lakini baada ya kukaa na kufikiria na baada ya wewe kunisukuma sukuma nikatafuta kazi, kwa kweli naona yule mwanaume hakuwa sahihi kwangu. Nadhani ipo siku nitakuja kupata mwanaume ambaye atanipenda. Mama, uoga wangu ni kwamba nisije nikaishi kama wewe. Umeishi maisha ya ukiwa sana. Hakuna mahali mwanangu mimi niliishi kwa ukiwa. Unaniona mimi nilivyokuwa nateseka, nilivyokuwa nakulea kwa shida mwanangu.
Kichwani kwangu nilikuwa najiambia tu huyu skola wangu akue, nimuone akikua, akiwa mtu mzima na kufanya majukumu yake ya utu uzima. Sasa kilichokuwa kinaniumiza tena mwanangu ni wewe kwenda kujigongesha, ukaenda kuanza kuparamia tena na wanaume, tena watu wazima, unaanza kulia wakati wewe ni msichana mrembo. Angalia sasa, umepata kazi, unapata pesa yako, ukirudi nyumbani umechoka, unalala vizuri. Na unaweza pia kunisaidia na mimi mama yako kama nilivyokuwa naomba. Mama unasema tu hivyo, lakini mimi nimekuwa nikikuona. Si mimi huwa naishi na wewe mamangu, na kuona ukiwa uliokuwa nao. Lakini tuachane na hayo. Kikubwa ni kwamba nimeshavuka katika hiyo hatua ambayo nilikuwepo. Mama, nilikuwa nampenda ule mzee na nilikuwa naviona vitu vizuri sana tukiwa pamoja, lakini nimekuja kuona angeweza hata kuniua kwa maradhi. Na kushukuru mamangu kwa kuniweka kando, kwa sababu bila somo lako kwa kweli ingekuwa gumu. Lakini pia ni kwa sababu sikupata mapenzi ya baba. Bwana mwanangu, mambo mengine ni kujitakia. Mtu anakunyanyasa anakufanya hapo kama mzoga, na wewe unakaa. Ni kuto kujitambua thamani yako, kuto kujitambua nguvu yako ya kike iko wapi. Mwanangu, wewe ulikuwa umekaa tu hapo unakubali kunyanyasika, mtu anakugeuza geuza vile anavyotaka yeye, na wewe umekaa unavumilia eti baba yako, na unamwita kabisa baba yako, hata kama mapenzi ya baba, lakini sio kwenda kuparamia mwanangu. Hawa wanaume watakutoa damu na ngozi, lakini utakapopata mtu sahihi hautoteseka kama ulivyokuwa unatesekea kale kazee. Mama yangu, na wewe ukianza kuongea, hebu ngoja nikapike bwana chakula cha usiku tule, tuachane na hizo mada. Mimi nimerudi nyumbani, niko salama, nimerudi na chochote kitu tuweze kupata chakula kizuri kabisa. Hayo sasa ndo maneno mwanangu, mambo ya kujisosomola, tukajisosomole.
Nilikuwa nahitaji msaada wako wa hali na mali. Hapa nilipo kila kitu changu kinaenda kuwa kiko katika hatari, kwa sababu hivi unavyoniona, sijui ni watu gani ambao wametoka katika serikali yako waziri, wanataka kuangamiza kampuni yangu. Na kusema ukweli, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi, unaweza kunisaidia bwana, unaweza kufunika funika haya mambo na basi tukaendelea mbele, na niko tayari kukulipa. Nimekuwa nikifanya msaada kwako wa hali na mali, lakini sijaona improvement yoyote kutoka kwako Luigi. Halafu unajihusisha katika mambo ambayo sio ya kawaida na huniambii kitu chochote. Hauwi mkweli kwangu. Unataka mimi nikusaidie? Wewe ni rafiki wa namna gani? Una madawa ya kulevya, umekamatwa na shehena ya madawa ya kulevya. Unajua hiyo ni crime ya kiasi gani? Naweza kujielezea kuhusiana na hilo. Sio kwamba madawa ya kulevya jamani, hiyo ni kesi ya kubambikiziwa. Mimi sifanyi hiyo kesi. Mimi nafanya biashara za kawaida. Nina maduka ya furnitures, nina maduka ya kuexchange pesa, nina ofisi za logistic. Hivyo ndo vitu ambavyo ninavyofanya, lakini naona kama serikali inataka kufunga ofisi zangu kwa kuniwekea kesi ya madawa ya kulevya. Sasa unasema uongo kwa hadi mtu ambaye huwa anakusaidia. Najua kila kitu kukuhusu Luigi, na ninasikitika kusema msaada wangu ulikuwa ni wa kijinga tu. Ni bora ningepeleka sehemu ambapo watu wanauhitaji. Luigi, wewe ni mbaya. Unataka mimi kuchafua jina langu kwamba nahusika na watu ambao ni maharamia, wauaji, wauza madawa ya kulevya. Hivi ndivyo unavyotaka kuchafua jina langu baada ya misaada yote ambayo nimekuwa nikikupatia? Come on, no. Huwezi kuchafua jina langu ambalo nimelijenga kwa muda mrefu. Sivyo ilivyo Josephat, sivyo ilivyo bwana. Tafadhali naomba nisaidie, sina mtu mwingine yoyote wa kuweza kunisaidia kwa sasa zaidi yako. Na mimi nimekataa, siwezi kukusaidia. Tafuta mtu mwingine ambaye atakusaidia katika huo upuuzi wako.
Yaani nimekaa kama kausha damu. Watu ninaowajungua wangejua ninavyolala chini. Nimeweka kigodoro kama ulimi, lakini watajuaje? Mansuni napendeza. Pesa yangu yote nawekeza kwenye kupendeza. Nakula kidogo. Najidai sitaki kunenepa, kumbe jamani sina bajeti ya kula. Pesa yote imeenda kwenye marembo. 350,000. Huyu Luigi amechanganyikiwa. Hiyo ni pesa gani?
Hata kodi kulipa ni shida. Yaani nateseka, nina madeni.
Sio hali ukafikiri kwamba unaweza kunipigia kelele wakati wowote unaotaka kupiga kelele hapa. Hapa umeletwa kwa makosa na utakaa ndani mpaka muda wako wa kuweza kusikilizwa ufike, na usifikiri kwamba unatoka sasa hivi. Hapana, makosa uliokuwa nayo ni makubwa sana. Unawezaje kumuua mtu ambaye amekusaidia, kakuleta mjini, kakufuta vumbi, eh? Na baadaye unataka kuwadhulumu watoto wake? Uliwahi kuona wapi hiyo? Tena unataka kuoa na watoto wenyewe? Aha, hilo halikubaliki kisheria.
Hizo ni kesi ambazo mimi nimewekewa tu. Kiukweli, mimi siwezi kumuua mwanaume wangu. Mimi na mume wangu tumetoka mbali. Nakumbuka aliponitoa. Hizo ni kesi tu ambazo watu wameamua kunisukuma nazo huku ndani. Lakini hata hao watoto wangu ni watu wazima, waliamua kuchagua maisha yao. Ukute hata wako nje ya nchi. Sasa mimi nitakaa hapa mpaka lini afande? Tafadhali naomba msaada wako.
Nadhani kuna kitu ambacho umekisahau. Kuna watu ambao umekuwa ukishirikiana nao na wote pia wametoa maelezo kuhusiana na wewe. Wewe ni muuaji. Wewe mwanamke una roho ngumu. Mtu akikuangalia hivi ni ngumu kuweza kujua kwamba wewe ni muuaji, lakini mimi naweza kusema wewe ni muuaji. Una roho ngumu. Sijui ni nini ambacho unachokifikiria katika akili yako, lakini what you did was very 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 wrong. Mtu aliyekusaidia huwezi kumfanyia hivyo.
Afande, tafadhali naomba unisaidie kuweza kupata mwanasheria wa kuweza kunitetea. Najua peke yangu hii kesi sitotoboa. Naweza nikaekelewa kesi nyingi ambazo mimi hata sihusiki. Tafadhali, wewe ni mwanamke kama mimi, ni mama kama mimi, naamini hivyo. Unaweza kuwa ni mdogo, lakini sote ni wanawake bwana. Naomba unisaidie katika hilo, niweze tu kupata mwanasheria, na nikiweza kutoka huku ndani basi nitamlipa.
Toa mawazo ya kutoka huku ndani, kwa sababu huku ndani ndio sehemu ambayo una deserve kuweza kuwepo huku ndani. Wala hata sitaki kukudanganya kupindisha maneno. Wewe una deserve. Muuaji atoki nje akaue watu wengine? Come on, no. Alafu tunachotaka kujua, wale watoto wa mume wako wako wapi?
Did you like the food which I made for you?
Yes, Brian, it was very delicious. Kumbe unajua kupika? Nilivyokuwa na kuona kwamba uko serious, sikujua kama unaweza kuingia jikoni na kupika, lakini kumbe wewe ni mtu tu wa kawaida. Kiukweli chakula kimenoga noga noga sana, na nimefurahia. Asante kwa kunitunza, asante kwa kutulinda mimi pamoja na kaka yangu. Wewe ni mwanaume wa tofauti sana, unajali, unatuhudumia.
Ndo maana kila wakati mimi nasema humjui Brian Luigi vizuri, kwa sababu wewe Brian Luigi ambaye umemweka katika kichwa chako ni mtu mnyama, mkatili, mtu ambaye yuko serious muda wote, lakini naweza kuwa baba pia, mpenzi, rafiki, naweza kuwa vyovyote vile ninavyotaka, ni swala la muda tu. Kwa hiyo Jasmine, mimi nakupenda sana na nataka uwe comfortable na ufurahie maisha, usiwe na huzuni, kwa sababu tuko sisi watu ambao tunakupenda.
No, Brian, usiseme hivyo bwana, unanifanya najisikia vibaya. And by the way, nataka kujua nini ambapo tunatoka hapa na kwenda nyumbani kwetu. Kiukweli mimi nimezoea pale nyumbani, pananikumbusha vitu vingi sana vya wazazi wangu. Sio kwamba hapa kwako unilei vizuri, no, nafurahia maisha hapa, lakini pia ningependa kwenda nyumbani. Nilisema kwamba Prudi amekamatwa, sasa sinaweza kwenda nyumbani.
Kwa sasa hautoweza kwenda, subiri siku chache tuweze kujua Luigi inakuwaje, kwa sababu ndio Prudi amekamatwa, lakini kumbuka Prudi alikuwa na washirika wake na miongoni mwao ni Luigi ambaye ni babangu mzazi. Kwa hiyo hatujui nini kitakachoendelea, na ukumbuke bado ana hasira na wewe kwa kumwacha pale siku ya ndoa yake. Kwa hiyo hebu subiri, sitaki wewe na mtoto wangu tumboni muweze kuwa katika hatari yoyote. Nitawalinda hata kwa uhai wangu. Kwa hiyo mimi nitakupa taarifa.
Hivi huyu ng'ombe amekwenda wapi? Yaani huyu ng'ombe anaonekana alitoka hapa nyumbani tokea asubuhi na mpaka sasa hivi hajarejea. Labda aje amepata kazi
au ameenda kutafuta kazi. Siwezi kuwa na stress kazini nikawa na stress nyumbani. Hapana, nitachanganyikiwa. Huyu mtoto ni lazima aweze kutafuta kazi na kutoka huku nyumbani. Mimi ndo ambaye nilimwendekeza. Sitaki tena kuendekeza mtu. Sitaki kufa kwa ajili ya mtu.